Mutuini oye! Mutuini oye! Tusalimiane kwa hewa, tuko pamoja. Watu wa Mutuini, mimi mnajua nawapenda sana. Nyinyi ni watu wangu, nawapenda, nawadhamini, na walombo tov. Wapi mbwekze ya Mutuini? Sasa maneno mawili matatu peke yake. Si mnakumbuka nikikuja kuzindua hii mradi? Na hii mradi tumeisukuma, kuna mahali ilisimama kidogo juu ya chapaa, lakini leo simuona mpaka niko na mdosi. So pali yangu imekwama, hata nikuamua tumalize soko yetu ya Mutuini. Hii soko itachukua wafanyibiashara zaidi ya 600. Tutaweka hapo mabuchari, iko na cold storage, iko na daycare ya watoto. Tufanye biashara kwa sababu wera ni wera, mboka ni mboka, si ndio hiyo? Your Excellency, tunakushukuru kwa kazi ya mashule na madarasa. Hapa tu kidogo tu ukienda, nimewajengea jikoni nyingine kubwa sana. Jikoni kubwa, watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake kila siku. Wanakula na shilingi 5 peke yake. Mnafurahia hiyo? Si mnafurahia hiyo? Na itaendelea zaidi. Your Excellency, pia hapa Mutuini, unajua zamani Mutuini walifikiria iko Kiambu, hawakujua iko Nairobi. Serikali zote zilikuwa zimesahau Dagoretti South, lakini saizi watu wa Mutuini na watu wa Dagoretti South wanajua wako Kanairo. Kweli uongo? Hapa tuko na leader of majority anaitwa Bishop Kiragu. Hapa pia tuko na MCA mulichagua anaitwa Martin Mbugua Mato, ambaye anasukumia kazi sana. Ya mwisho kabisa, watu wa Mutuini, mimi nawaambia asanteni. Nidamushokeria gatho orio mno erokamano, kwa sababu mulituchagua bila kuangalia mambo ya ukabila, si ndio hiyo? Na mimi sinawafanyia kazi bila ubaguzi. Sasa vile muona rais wetu wameshikana kuunganisha Kenya yetu, mtu usikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Sisi tuko na Kenya moja, Kenya mo. Asanteni sana na Mungu awabariki na wapenda.